Mheshimiwa Sudi anafanya kazi yake kwa njia ambayo hakuna mwingine katika maeneo ambayo tuko karibu. Kwa sisi zingine mkienda karibu mabarabara haipitiki. Hata daraja yenye iko hapa tu nyuma yetu. Kwa hiyo miaka ingine wakati mheshimiwa hakuwa kwa kiketi haikuwa inapitika wakati huu. Lakini saa hii ni barabara ambayo inatumika kutoka Moi University ukienda Eldoret. So tunataka kuambia hawa watu wengine haingefaa hata leo tukue hapa tukiongea mambo ambayo tunaongea. Lakini ilibidi tukuje kwa sababu kuna vijana wetu ambao waliingiliwa na opponents wa Mheshimiwa Sudi, wakuja waseme ati ya kwamba TTI ya Ngeria ambayo ni ya Kapseret pesa imekuliwa. Tunataka kuambia kwamba mtaelezwa leo ya kwamba hakuna pesa ambayo ilikuliwa. Miezi 3 iliyopita kulikuwa hapa na Senator Kamar na watu kutoka Nairobi ambao walikuja mpaka contractor na mother ya hii TTI ambayo ni RVTTI. Hawa ndio wanasimamia hapa. So contractor alipokosea kwa mambo ya ujenzi ambao tulikuja kuambia hapa kulingana na mambo ya engineers, walitumia vitu ambayo haistahili. Sasa ile mtu RVTTI ambao wanasimamia walikataa. Contractor akasema hapana, ako sawa. Wakaenda kotini. High Court, sijui contractor aliwin ama nini, wakaenda court of appeal ambayo imekatwa sasa ya kwamba contractor atoke, contractor mwingine akuje na kazi itakuja kuanza hivi karibuni ambao tutakuja kuelezwa. So mambo ya kuambiwa ati Sudi alikula pesa, hiyo ni porojo na ni propaganda. So tunataka kuambia wenye wanapiga vita Sudi, uwe ni governor, uwe ni senator, uwe ni MCA, uwe ni nani, kama unataka kiti ya MP Kapseret kuja usimame 2022. Lakini sio kukuja kufanya vita ndogo ndogo hapa. Hiyo tumekataa. Na kama mtu haujui maendeleo ambayo Sudi amefanya katika Kapseret, kuja tukutembeze. Na kama huoni, tutakuja kuchukua ukuse, uanzie hata Ngeria Girls. Ikiwa mbaya sana, kuja uende Legetet, uangalie madarasa yote, uangalie administrative block, uende Kosirai, shule ambayo inaongoza hata I think Uasin Gishu, ambayo shule ambayo iko rural area, ambayo imejengwa kwa njia ya juu sana na Mheshimiwa Oscar Sudi. So tunawaambia hao wengine, kama mnataka kuja kuwania kiti ya Kapseret, mjipange, lakini sio Sudi.
Story ni sasa sisi kama vijana tunaongelea maneno ya the Big Four agenda. Tunataka kushukuru sana naibu wa rais na president kwa sababu kwa hii maneno ya the Big Four wameweka kibao mbele. Tunaona ya kwamba TVET inaendelea na technical institutions inaendelea kujengwa. Hii moja yao ikiwa Ngeria TTI, tunajua ya kwamba Ngeria TTI itakapokamilika watoto wengi watatoka hapa na watakuwa na skills, watakuwa na expertise ya kucompete kwa market. Sasa sisi kama vijana hatutaki kutumiwa na wanasiasa ambao wanataka kuleta furuku hapa. Tumechoka na kutumiwa. Saa hizi tunataka skills na tunataka kazi na tunataka maendeleo. Sasa kwa hayo machache tunataka kuunga mkono Mheshimiwa Sudi na tunataka pia kuambia Sudi asimame vizuri na naibu wa rais. Na tunajua ya kwamba hapa ndani pia kuna watu waliokuja kuchochea ambao hawana nia mzuri na naibu wa rais. Hiyo tunajua vizuri. Hata pesa ambayo ilitumika hapa kufanya hiyo vitu tunajua ilitoka kwa wapinzani wa ambao wanapinga naibu wa rais. Sasa tunataka kuambia hao ya kwamba watoke Kapseret na waheshimu viongozi hao wenye wanasimama na naibu wa rais.
Mheshimiwa wetu amefanya mengi. Kwanza njia hii ilikuwa haipitiki, lakini alipoingia akasema, hey, kumbe watu wako na tabu. Ameweka pesa kwa hii njia ya kutoka Ngeria ije mpaka Kobore, hii ya kutoka Portland mpaka Moi University ambayo kila mara inafanyiwa maintenance. Haikuwa hivyo tangu hapo mbeleni, lakini kwa vile kwa wakati huu tunashukuru sana. Ametujengea makanisa. Nafikiri mkono wake ameingia kwa kila kanisa. Nafikiri nyinyi ni Wakristo, na mkono wake ameingia kwa kila kanisa, mkono yake imeingia kwa kila shule. Tukiwa na watu ambao wagonjwa anatibu, anaweza ingia na kusema nimemaliza hii ile pili ya hospitali. Kwa hivyo tunashukuru sana na tunasema wakati wa siasa haijafikia, wakati huu ni wakati wa kazi, na kazi yetu ni hii ambao tunataka, ambao tunahitaji sana. Tulisikia matatizo ambayo ilikuwa hapa, ambayo ilikuwa kumbe ilikuwa sijui contractor na nani wali hawakusikilizana, lakini saa hii wameelewana na hivi karibuni tutaona ujenzi ukiendelea.
Tumeona njama zozote za kutishia mradi huu haifai na yanapasa kabisa kusimama, kwa sababu hii ni kitu ambayo tumengoja sana na wananchi wetu wanangojea, wengine kufanya biashara, wengine kusoma, wengine kuajiriwa kazi. Na kwa hivyo Na kwa hivyo tunasema vijana wetu ambayo mtakuwa wa manufaa sana, tulieni na tuheshimu kiongozi wetu ambaye ametupenda sana. Tumeona kwa kweli mwananchi huyu kiongozi wetu alikuwa na nafasi ya kuweka jengo hili pahali pengine Kapseret, lakini ametupenda sana, ametuwekea hapa hivi. Na sasa, na kwa hivyo tunaomba sana tutulie, tukumbuke mheshimiwa huyo yetu amekuwa akitujali sana. Tukiona sub location ya Songolia, tukiona ya Mekuna hapa, hapa Ndubeneti, wamepatiwa viongozi na kwamba ofisi yake imehusisha kila pahali. Na kama uko na grievances, peleka kwa njia ya diplomatic ambayo kweli ni vizuri. Kwa kweli hata kama mtu ana interest ya 2022, 2022 is here to come. It is far from now. If you want to fight for this position, wait for 2022. Let us respect the leader and his project while he still sits in